Hii ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mtunzi anaitwa Hussein Molito. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama unaona inachelewa hapa YouTube, basi unaweza kuipata mwendelezo wake yote kabisa sasa hivi kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho katika application inaitwa SMix app. Cha kufanya ni kuingia Play Store na kupakua application hiyo, alafu na enjoy simulizi nyingi ambazo hapa hazijafika mbeleni, lakini kwenye application hiyo zipo za kutosha tu. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii ya Mchoro wa Ajabu tulipoishia ilikuwa ni katika mpango wa Mudrik kutumia mrembo kwenda kumragai Bob, kwa sababu alikuwa anajua kabisa rafiki yake Bob akiwa na pesa, basi starehe yake kubwa huwa anakuwa ni kutumia pesa hizo pamoja na wanawake. Je, atafanikiwa? Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Hakupiga tatu wa tano. Gari ndogo lilikuja na kisha kupaki. Yule dada aliingia kwenye gari hiyo na kisha kuondoka zake. Mudrik alikuwa analisindikiza tu gari hilo kwa macho na kumfanya ajutia kuelezea kitu ambacho alikuwa anakihitaji mapema. Hakukata tamaa kabisa kwa sababu wasichana wazuri walikuwa ni wengi sana na wa kila aina walikuwa nakatiza muda ule. Japokuwa usiku wa saa 4 ilikuwa imeshafika tayari, lakini kulikuwa ni kama vile asubuhi kuna pambazuka hivi. Alifika Manyanya na kisha kwenda kwenye baa hapo Manyanya na kukaa akiwa anaangalia wasichana waliokuwa nakatiza tu. Nikusaidia nini kaka? Alishtuliwa vile na sauti ya mhudumu aliyekuwa ameachia vifungo kadhaa vya shati lake na kufanya sehemu kubwa ya maziwa yake aliyokuwa ameboost kwa sidilia ndogo kuonekana vizuri kabisa katika macho ya Mudrik. Naomba nilete ugali pamoja na nyama choma na Fanta Passion, aliagiza vile Mudrik, na dada huyu aliondoka zake na huku alikuwa anatingisha makalio yake makubwa kiasi na huku nafasi kubwa ya mapaja yake yalikuwa yamebaki wazi tu na kumfanya Mudrik azidi kutabasamu tu. Yule dada akarudi mara baada ya muda na kumletea oda yake Mudrik. Aliamua kukaa kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya Mudrik. Naweza kuendelea kukaa hapa hapa pamoja na wewe? Aliuliza vile mhudumu yule, na huku alikuwa anarembua rembua macho yake hivi. Harufu ya pombe iliyokuwa inatoka kinywani mwake ilimjulisha vizuri kabisa Mudrik kwamba dada huyo alikuwa anadandia wateja kwa kumnunulia pombe. Aliangalia na kisha kumuuliza swali. Kwa nini usiende kuchukua kinywaji na ukanywa vipi, ama umeshatosheka tayari? Aliuliza vile Mudrik. Yaani hapa niko full kabisa, nikiongeza hata chupa tatu tunaweza kuzimia, alizungumza vile dada huyo na kumwangalia Mudrik. Nikihitaji kukutoa hapa muda huu na kukupeleka mahali nitagharamia shilingi ngapi? Aliuliza vile Mudrik na kumwangalia dada huyo mwenye kila sifa za ukahaba kutokana na vile ambavyo alikuwa anajiweka. Alikuwa amejiremba kishangingi kweli kweli. Sasa hivi inabidi umlipe meneja shilingi 5,000 halafu na mimi ya kwangu ni 20,000. Lakini kama utasubiri saa 6 tutafunga baa hapo sasa, meneja anakuwa hahusiki kabisa, alizungumza vile dada huyo na kuongeza mashauzi kwa kujua kwamba mteja wake alikuwa amekolea. Sawa basi, mimi nasubiri mpaka baada ya mtakapofunga saa 6, alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo kumkonyeza na kuondoka kwenda kuhudumia wateja wengine. Mudrik aliangalia salio lake mfukoni, ilikuwa na kiasi cha shilingi 180,000 hivi. Akazirudisha tena pesa zake hizo mfukoni na kuendelea kula chakula hicho ambacho alikuwa ameletewa. Muda wa kufunga baa ulipofika, Mudrik aliletewa bili yake na kisha akalipia. Tuondoke basi au? Alizungumza pale Mudrik mara baada ya dada huyo kubadilisha nguo zake za kazini na kuvaa zile nguo za nyumbani. Walitoka wote na kisha kupanda kwenye taksi. Naomba tupeleke posta kwenye kasino iliyopo karibu kabisa na hoteli ya Holiday Inn, alizungumza pale Mudrik. Hapo itakuwa ni shilingi 10,000 tu bosi, alizungumza vile dereva taxi, na kisha walikubaliana kulipa bei hiyo. Waliingia kwenye kasino hiyo na kisha kuangaza huku na kule, na huku Mudrik alikuwa anaonekana kumiliki goma zito kama hilo ambalo alikuwa ameingia nalo. Mara baada ya kumkosa Bobo kwenye kasino hiyo, aliamua kuchukua shilingi 20,000 na kununua token kwa ajili ya kucheza mchezo wa bahati nasibu. Mudrik alijaribu bahati yake ili mradi tu asionekane kwamba alikuwa ameingia pale kwa ajili ya kuchunguza. Watu walishangaa sana mara baada ya mashine hiyo kutema pesa. Mara baada ya Mudrik kuibuka mshindi bila kutegemea, alivuna pesa nyingi sana zaidi ya milioni 5. Akazichukua pesa hizo na kisha kutoka pale kasino na msichana wake yule wa baa alimpatia dada huyo kiasi cha shilingi 150,000. Nenda zako tu, nashukuru sana kwa kampani yako, Alizungumza vile Mudrik, na yule dada alikuwa haamini kabisa kama angepewa pesa zote zile bila kulala naye kama alivyokuwa ametegemea kulala naye na kupewa kiasi cha pesa ambacho alikuwa anahitaji. Maana alijua kabisa kwamba alikuwa ametolewa pale baa ili kusudi aende kutoa kitumbua ndio apate pesa. Sasa kuona kwamba alikuwa anapewa pesa bila kazi hiyo, alikuwa anashangaa kweli kweli. Jamani, basi naomba nipatie nambari zako kusudi siku nyingine ukitaka kutoka na mimi nijiandae jamani, alizungumza vile dada huyo. Usijali, kesho nitakuja tena usiku, kwa hivyo jiandae tu kwa mtoko mwingine kwa ajili ya kesho, alizungumza vile Mudrik. Sawa basi, ukifika tu wewe niulizia tu Chuma cha Pua, utanipata tu, alizungumza vile dada huyo, na Mudrik akaitikia na kuingia kwenye taksi nyingine na kuondoka zake. Akarudi Kigogo ambako ndio alikuwa amepanga kwenye gesti ile. Maeneo hayo yalimshangaza sana dereva taksi na kumwona Mudrik alikuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Kwanza alimpatia malaya pesa nyingi, alafu yeye alikuwa ameshuka na kuanza kutembea kwa mguu, na kubwa zaidi alikuwa amechukua guest kwenye maeneo ya Uswahilini kama haya. Alishangaa sana dereva huyo. Akalipia gharama za taksi bila ubishi na kwenda chumbani kwake kwenye guest hiyo na kisha kulala. Aliamka asubuhi saa 3 na kwenda kutafuta dalali wa vyumba katika maeneo ya Kinondoni. No home. Kuna vyumba vya shilingi 50,000 na vingine 60,000, lakini wanahitaji kodi ya mwaka mzima. Nyumba zipo kwenye hali nzuri kabisa, geti pamoja na vyoo vya ndani kwa ndani safi kabisa, alizungumza vile dalali huyo na kumfanya Mudrik kuchagua chumba ambacho alikuwa anahitaji. Alifanikiwa kupata chumba kizuri na kisha kwenda mjini kununua godoro kubwa la futi 8 na kulilaza chini pale pale. Sasa nina pesa za kutosha kuifanya kazi yangu vizuri. Siwezi kabisa kuvumilia kuona Bobo anaendelea kutumbua pesa zangu bila hata kuzitolea jasho lolote lile, alizungumza vile Mudrik peke yake mara baada ya kuzimwaga pesa zake kwenye godoro, na alikuwa anaona jinsi ambavyo zilikuwa nyingi kweli kweli. Usiku wa siku hiyo akaelekea Kinondoni kwenye bana kisha kumuulizia tena yule dada ambaye alikuwa anaitwa Chuma cha Pua. Nahitaji kuhudumiwa na Chuma cha Pua, vipi, uko wapi? Aliuliza vile Mudrik mara baada ya mhudumu mmoja kumfuata alipokuwa amekaa yeye. Chuma cha Pua ameondoka na mteja, lakini mimi niko free tu, unaweza kuhudumiwa na mimi, alizungumza vile dada huyo na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Naomba niletee maji makubwa ya Kilimanjaro, alafu nawe chukua kinywaji chako chochote ambacho unahitaji kunywa, alizungumza vile Mudrik na kumpatia dada huyo noti ya shilingi 10,000. Alikaa pale kwa muda na huku alikuwa anakunywa maji yake taratibu. Mara baada ya kuangalia saa yake aligundua kwamba ilikuwa imeshafika saa 6. Alipoangalia pembeni akajikuta akiwa na tabasamu. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Chuma cha Pua akiwa pembeni. Alimpigia uruzi na kisha Chuma cha Pua aligeuka. Alifurahia sana mara baada ya kumuona Mudrik mahali pale. Umenisubiri sana eh? Aliuliza vile Chuma cha Pua. Ya, lakini ni muhimu sana wewe umefika hapa, alizungumza vile Mudrik na kisha kutabasamu. Sawa, niambie, alizungumza vile Chuma cha Pua. Nahitaji twende mahali muda huu, alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa anatoa shilingi 5,000 na kumpatia, akampatia meneja wake. Muda huu hatuzuiwi, haina haja hata kumpatia pesa, alizungumza vile Chuma cha Pua, na huku alikuwa anasimama. Na kuhitaji kwa usiku mzima wa leo nitalipa shilingi ngapi? Aliuliza vile Mudrik. Mimi sina wasiwasi kabisa na wewe. Ukinipatia yoyote ile ambayo utakuwa nayo basi nitashukuru tu, alizungumza vile dada huyo, na Mudrik aliondoka naye na huku alikuwa amemshika kiuno. Waliingia kwenye taksi moja na kumwelekeza dereva wapeleke kwenye kasino iliyopo Posta, njia ya kuelekea feri. Walifika hotelini pale na kisha kuingia kasino. Kwa mbali alimuona kibosile mmoja akiwa amezungukwa na wanawake wengi akiwa anacheza kamali kwenye meza ya karata. Mudrik alimsogelea taratibu na kujifunika sura yake kwa kofia ambayo alikuwa nayo. Alimsogelea kwa mbele na kukaa mbali, na huku alikuwa makini sana kusudi asistukiwe. Alimwona Bobo akiwa na kundi hilo la wasichana walikuwa wanamchezea kila mahali kwenye mwili wake tu. Mudrik alimwangalia Bobo kwa hasira na huku alikuwa anamrudia yule Chuma cha Pua. Nahitaji ufanye kazi sasa ambayo nilikuwa nahitaji uifanye toka awali. Unamwona yule jamaa aliyezungukwa na wasichana pale kwenye ile meza ile? Nahitaji ujisogeze pale na ikibidi ulale naye kabisa leo. Lakini nahitaji uonyeshe ufundi wa hali ya juu kusudi ya kutamani kila siku. Naamini yeye atakulipa pesa nzuri na hata mimi nitakulipa pesa pia kwa ajili ya kazi hiyo, alizungumza vile Mudrik na kumfanya yule dada amwangalie Mudrik kwa macho malegevu kutokana na kilevi ambacho alikuwa amebuya muda ule. Sawa, lakini ni vyema kabisa unipatie changu mapema, maana najua nikifanikiwa tutaweza kuonana kabisa leo, Alizungumza vile Chuma cha Pua huku akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na mchezo kwenye biashara yake. Alikuwa anaweka pesa mbele kila mahali tu. Nikulipe shilingi ngapi sasa kwa kazi hiyo? Aliuliza vile Modric. Naomba nilipe 40,000 tu, maana naenda kufanya kazi ambayo sio yangu. Mimi kikawaida watu wananifuata na huwa simshobokei mtu yoyote kabisa wala kumtongoza tongoza. Alizungumza vile Chuma cha Pua na Modric aliingiza mkono mfukoni na kutoa kiasi hicho cha pesa na kumkabidhi Chuma cha Pua. Na kutegemea sana unajua eh? Alizungumza vile Modric na kutoa business card yake na kumpatia dada huyo kwa ajili ya mawasiliano. Wewe kuwa na amani kabisa. Nataka ujue ni kwa nini nimeitwa jina la Chuma cha Pua. Nitakuonyesha uwezo wangu wote ambao niko nao. Alizungumza vile Chuma cha Pua na kunyanyuka na kuanza kwenda upande ambao Bobo alikuwa amekaa. Miondoko yake na uwezo wake aliojaliwa aliyokuwa anatumia makalio yake katika kutikisa kimadoido ndio ulikuwa mtego ambao ulimfanya kila mwanaume kugeuza shingo yake kumwangalia msichana huyo. Bobo ambaye daima alikuwa ni mshindi, alikuwa anapenda sana wasichana wenye ushindani kwa macho ya wanaume wengine. Alimuita msichana huyo naye hakuleta mapozi zaidi tu, alijisogeza kwa Bobo na kukaa karibu yake. Kwa ustadi wake pamoja na umahiri wake katika kazi yake ya ukahaba, ndio ikawa ni silaha kubwa sana ya kumchanganya Bobo ambaye yeye aliomba aende kulala naye katika usiku ule. Kama unanihitaji mimi basi siwezi kulala kitanda kimoja na hawa wasichana wengine. Mimi peke yangu natosha. Nitakupa burudani sio kama hawa wasichana ambao hawajui hata kuogawa. Alizungumza vile kimapozi na huku alikuwa analembua rembua jicho lake ambalo likamfanya Bobo kupagawa zaidi. Aliacha kucheza kamari na kuondoka na Chuma cha Pua kuelekea chumbani kwake ambako huko alikuwa amepanga kwenye hoteli ile ile pia. Huko ndani Chuma cha Pua aliweza kuonyesha ufundi ambao Bobo alipagawa, na alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hajawahi kupata burudani kali kama hiyo kutoka kwa makahaba wote aliowahi kulala nao. Alimlipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Mimi sihitaji uondoke kabisa. Nahitaji uwe karibu na mimi siku zote. Alizungumza vile Bobo na kumfanya Chuma cha Pua kutabasamu hivi. Mimi naitwa Chuma cha Pua. Nikiamua kukupenda basi nakupenda kweli. Nimependa sana mapigo yako na unafaa kabisa kuwa karibu na mimi muda wote. Alisifia vile Chuma cha Pua na kumfanya Bobo ajione kwamba naye kumbe alikuwa anaweza kuwapagawisha wanawake, sema walikuwa hawasemi tu, lakini mwanamke huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni kidume. Walitoka asubuhi ya siku ile na kisha kwenda kunywa chai kwa pamoja. Nitarudi usiku basi mpenzi, Acha kwanza nikapumzike, nimechoka sana. Alizungumza vile Chuma cha Pua. Pole sana kwa kukuchosha mpenzi wangu. Mimi nahitaji uwe ni mpenzi wangu kabisa na sio kahaba kama makahaba ambao wengine na watumia tu kwa kuwalipa. Wewe nahitaji unitulize na kupenda wewe peke yako tu. Alizungumza vile Bobo na huku alikuwa anaonekana hajielewi kabisa na radha ambazo alikuwa amepewa na Chuma cha Pua. Usijali kabisa Lazizi. Hata mimi lengo langu ni kutuliza na utulie kwenye kifua changu, mtoto wa kiume. Achana kabisa na kuhangaika na vitoto visivyojua mambo zaidi ya kutaka kuchuna tu pesa zako. Mimi sihitaji pesa kabisa kwako, bali nahitaji mapenzi ya kweli tu. Napenda sana watu wenye rasta kama zako kwa sababu unaonekana mzuri sana. Nakupenda sana Mr. Bob. Alizungumza maneno hayo Chuma cha Pua na huku alikuwa anarembua macho yake na kutabasamu tu. Vijishimo vidogo vilivyokuwa mashavuni mwake ndivyo vilikuwa vinaongeza muonekano wake mzuri katika uso wake Chuma cha Pua. Usijali kabisa, mimi ni wako na sihitaji tena malaya wanisogelee kuanzia leo. Alizungumza vile Bobo na Chuma cha Pua akanyanyuka. Basi nitarudi baadaye baby, alizungumza vile Chuma cha Pua. Sawa basi usichelewe baby, alizungumza vile Bobo na kumsindikiza kwa macho Chuma cha Pua ambaye alikuwa anazidi kutingisha makalio yake aliyomfanya Bobo apandwe na uchu kama vile alikuwa hajalala naye usiku uliopita. Chuma cha Pua aliondoka na kisha kwenda kupiga simu kwa bosi wake Modric. Niambie umefikia wapi kwenye kazi yangu? Aliuliza vile Modric. Yaani nimefanikiwa kupata mume kwenye kazi yako, maana napendwa balaa. Alizungumza vile Chuma cha Pua na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Vizuri sana, alizungumza vile Modric na kumwomba waweze kuonana na Chuma cha Pua siku ile. Walionana Kinondoni ambapo walimlipa meneja shilingi 10,000 kwa sababu alikuwa anamhitaji tena Chuma cha Pua kwa siku ile nzima. Kama amekubali kuwa na wewe basi kazi yangu haitakuwa ngumu kabisa. Mimi nahitaji kujua ni kiasi gani cha pesa ambacho atakuwa nacho, iwe anayo cash kabisa ama hata benki.
Lakini pia nahitaji ufanye kila unachoweza ili nijue amebakiwa na kiasi gani cha pesa. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya yule dada ashtuke kidogo. Samahani lakini bosi, naifanya kazi yako kikamilifu na nafurahi sana unavyonilipa vizuri. Lakini hujawahi kabisa kuniambia lengo lako ni kitu gani kwa huyo mtu? Aliuliza vile Chuma cha Pua. Yule ni rafiki yangu mkubwa sana na nimemsaidia mambo mengi sana kutoka kipindi ambacho nilikuwa sina kitu. Wote ni wachoraji na mimi nilikuwa nina bahati ya kupata kazi nyingi zinazohusiana na uchoraji, lakini nikawa sina haja ya kumnyima tenda mchoraji mwenzangu. Japokuwa kazi hiyo pia nilikuwa naweza kufanya peke yangu tu. Nimefanikiwa lakini sikumwacha nyuma. Nimemshika mkono na akawa miongoni mwa watu waliofanikiwa kabisa. Alikuja kufilisika kwa tabia yake ya kupenda sana wanawake na kuitelekeza familia yake ambayo ilikuwa ikiishi kwa shida kweli kweli. Nilimnyanyua tena, nilimweka kwenye nyumba yangu. Niliamini kwamba amejifunza na dunia imemfundisha. Lakini cha ajabu ni kwamba hajaacha siri yake. Ameuza nyumba yangu niliyomweka, ametelekeza tena familia yake, na sasa nataka afilisike tena ili ajue kwamba bahati zina mwisho. Nahitaji kumwona akiwa anateseka na kujutia maamuzi yake yote mpaka siku atakapoingia kaburini. Alizungumza vile Mudrik kwa hasira kweli kweli na kumfanya Chuma cha Pua kutambua kazi ambayo alikuwa anaifanya, nini malengo yake. Basi kama ni hivyo usijali kabisa. Kiasi kilichobaki tutakichukua mapema tu. Nimempima tu na nimemwona kwamba ni mwepesi tu yule. Alizungumza vile Chuma cha Pua na kumfanya Mudrik achanganyikiwe kwa furaha kweli kweli. Kwa hivyo unasema kwamba utanisaidia eh? Aliuliza vile Mudrik. Yani nitakusaidia. Na tena nina mpango wa kutorudi tena kazini kwa sababu naamini utanilipa malipo makubwa na itanifanya nianzishe biashara nyingine na kuachana kabisa na huu ukahaba, maana nimeochoka sasa hivi. Alizungumza vile Chuma cha Pua na kumfanya Mudrik acheke kidogo. Ni kweli kabisa, naamini pesa bado wanazo za kutosha. Kwa hivyo ni wewe tu kuifanya kazi hii mapema kusudi asiendelee kuimaliza pesa. Alizungumza vile Mudrik na kumfanya Chuma cha Pua tabasamu kidogo. Wakati wanazungumza simu yake Chuma cha Pua ilianza kuita. Alitoka pembeni na kwenda kumsikiliza mpigaji wa simu ile ni kitu gani alikuwa anahitaji. Tutazungumza baadaye basi, mume wangu ananipigia simu hapa, alizungumza vile Chuma cha Pua. Mume wako gani tena? Aliuliza vile Mudrik. Ah, shemeji, na maana kwamba umjui mume wangu? Ni Bobu, kipenzi cha moyo wangu ananiita eh? Alizungumza vile Chuma cha Pua na kufanya Mudrik acheke kidogo. Aya shemeji, basi uwai, usije ukacheka bure, alizungumza vile Mudrik na kumfanya dada huyo kucheka na kuondoka zake tu. Chuma cha Pua alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye hoteli hiyo ambayo ndiyo makazi maalum ya Bobu. Alifika chumbani na kisha kumkuta Bobu akiwa amejilaza tu kitandani na huko begi lake likiwa pembeni tu. Akamrukia na kuanza kumpatia denda takatifu Bobu na kisha akajilaza pembeni yake. Bwana, sijui hata umenipatia kitu gani mpenzi wewe, maana nilivyokukosa kwa muda mfupi tu nimejihisi kwamba niko mpweke sana. Ukweli kabisa kuwa na kuhitaji sana lazizi wangu, alizungumza pale Bobu kwa hisia kweli kweli. Hata mimi nakuhitaji sana mpenzi wangu, na ndio maana nilikwambia kwamba niko njiani na kuja. Yaani ungechelewa tu kunipigia simu ningefika hapa mimi mwenyewe bila hata kuniambia kwamba nije. Alizungumza pale Chuma cha Pua na kumfanya Bobu kunyanyuka na kuanza kumvua nguo Chuma cha Pua. Nimefikwa na hamu ya ajabu kweli kweli. Naomba unipe vitu vitamu zaidi ya jana basi mpenzi, alizungumza pale Bobu na kumwangalia Chuma cha Pua ambaye muda wote alikuwa na macho malegevu tu. Subiri kwanza basi mpenzi, leo nataka nikuonyeshe michezo ya hatari kweli kweli. Alizungumza pale Chuma cha Pua na kisha kumfanya Bobu kutikisa kichwa na kutulia tu kumsikiliza ni kitu gani ambacho Chuma cha Pua leo alikuwa anataka kumpatia ili kunogesha penzi lao na kuwa pua zaidi ya lile la jana. Naomba nisubiri basi mpenzi wangu, nakuja sasa hivi. Alinyanyuka Chuma cha Pua na kisha kupandisha sketi yake fupi ambayo Bobu alikuwa ameshaanza kuivua. Alitoka nje na kisha kukaa huko kama muda wa dakika 10 na kisha akarudi akiwa na kamba mkononi mwake. Alipandisha nayo kitandani kamba hiyo na kisha kumfunga mikono Bobu. Akaanza kumlambalamba na kumtekenya tekenya katika mwili wake tu. Mara baada ya kumfunga alimvua nguo zake Bobu na kuanza kumchezea sehemu mbalimbali za mwili wake. Alimlamba na kuhakikisha Bobu anakuwa hajiwezi kabisa kwa hisia. Naomba niletee hapo hilo begi, alizungumza vile Bobu na kumfanya dada huyo kulifuata begi hilo na kisha kumletea Bobu. Kuna kodi na ambapo za kufungulia, naomba nipatie nifungue. Da baby bwana, hawezi taje tu. Nataka nikupatie penzi ambalo hata kwenye mikanda ya X halipo kabisa, alizungumza vile dada huyo na kisha kumkonyeza Bobu na huko macho yake yalikuwa amejaa kilevi hivi.
Sawa basi, andika 7783. Alitaja nambari zile za siri na dada huyo akaziingiza na kufanya begi hilo kufunguka. Akachungulia ndani na kuona kiasi kikubwa sana cha pesa. Alichukua kibunda kimoja na kisha kutoa daba bendi iliyopo pale na kuzimwaga pesa hizo kitandani. Alianza kumpapasa nazo zile pesa na yeye kuvua nguo zake zote na kuanza kukatika kama vile ambavyo alikuwa amezaliwa. Bobu hamu ilizidi na huku alikuwa anatoa macho kweli kweli kwa matamanio. Chuma cha Pua alipanda kitandani na kisha kuanza kufanya naye mapenzi bwana Bobu. Alimchanganya sana na mapenzi na mara baada ya muda aliweza kumchosha vilivyo Bobu na wote walilala. Bobu alipopitiwa na usingizi, Chuma cha Pua alinyanyuka na kisha kuziokota zile pesa na kuziweka kwenye begi. Akaanza kutoka nalo nje lile begi lote. Upo wapi? Aliuliza vile Chuma cha Pua mara baada ya kutoka na begi hilo hotelini. Niko hapa chini hapa karibu na sanamu ya Bisimini, alizungumza vile Modric. Sawa basi, dakika moja tu mimi nakuwa hapo Alijibu vile Chuma cha Pua na kisha kukata simu ile. Walifanikiwa kuona na Modric pamoja na Chuma cha Pua waliingia kwenye gari ambayo Modric alikuwa amekuja nayo na ikawapeleka kwenye roji ndogo, na wote wakachukua chumba kimoja na kisha kutulia. Walizimwaga zile pesa kitandani na kisha kuzihesabia zilikuwa ni kiasi gani. Da, ni milioni 85,600,000, alizungumza vile dada huyo mara baada ya kupewa kazi ya kuhesabia pesa zile. Wow, huo ni ulaji aisee. Sio sawa na kuzikosa kabisa. Sasa wachukua hizi milioni 10 kwa kazi nzuri ambayo umenifanyia. Nadhani malengo yako yatakuwa yameshatimia eh? Alizungumza vile Modric na kumpatia mafungu 10 Chuma cha Pua ambayo yalikuwa yamepangwa kwa milioni moja moja. Biana, sikutegemea hata kidogo, na ukahaba wote bye bye kabisa, alizungumza vile Chuma cha Pua. Hongera sana kwa kazi nzuri. Nitakutafuta tena kama nitakuwa nahitaji msaada wako siku nyingine, alizungumza vile Modric na huku alikuwa ananyanyuka. Kwa nini tusiutumie usiku huu wa leo kufanya mapenzi jamani, angalau nikupatia penzi langu na mimi, angalau nikusuze moyo wako kwa kuishi peke yako muda wote huo, alizungumza vile Chuma cha Pua. Nashukuru sana, lakini mimi kazi hii ndiyo hitaji langu na hakuna msichana wa kawaida ambaye angeweza kufanya bila kuwatumia nyinyi makahaba. Lakini kama ningeamua kutumia mapenzi kwenye kazi, basi kazi hii nisingefanikisha kabisa kwa muda mwafaka, alizungumza vile Modric na kisha kunyanyuka. Alichukua begi lake lililojaa noti na kisha kuondoka zake. Akarudi msasani kule ambako alikuwa amepanga na kujilaza kwenye godoro lake tu. Muda wa kulia na kusaga meno kwa Bobu sasa umefika. Sasa ndio muda wa kumtafuta na kudai haki zangu zote. Atajuta kunifahamu nasema, alizungumza vile Modric kwa hasira kweli kweli. Mara baada ya usingizi mzito sana, hatimaye Bobu alifumbua macho yake na kuona bado alikuwa amefungwa na kamba pale pale kitandani. Baby, vipi, uko wapi? Aliita vile Bobu kimapenzi kwa kujua kwamba huenda Chuma cha Pua atakuwa bafuni anaoga pengine. Lakini kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndio Bobu alikuwa anaomba msaada kwa kupiga kelele zaidi. Aliita sana mpaka pale mhudumu alipokuwa anapita njiani na kusikia kelele hizo, alifungua mlango na kumkuta Bobu akiwa amefungwa mikono yake kwenye pembe za kitanda tu. Alimsaidia kufungua na kumfanya Bobu aangalie chini ya kitanda kama atalikuta begi lake. Alipoangalia alilikosa kabisa. Aliendelea kutafuta kwa bidii kila kona ya chumba kile, lakini aliambulia patupu kabisa. Aliangalia kwenye kebu ambapo alikuwa na chaji simu yake pia ya bei mbaya, nayo hakuweza kabisa kuiona. Ameniliza jamani, yule mwanamke ameniibia kila kitu, alizungumza vile Bobu huku akiwa ameshika kichwa chake na kuonekana kwamba alikuwa amechanganyikiwa muda ule. Maana alikuwa anakaa kwenye kiti, mara ananyanyuka, mara anatembea tembea, ili mradi tu hakai sehemu moja. Bosi, leo pia ndio siku yako ya mwisho kukaa hapa hotelini. Ukitaka kuendelea basi unatakiwa ulipe tena pesa nyingine, aliambiwa vile Bobu na mhudumu alipokuwa kwenye kiti akiwaza na kuwazua jinsi atakavyoweza kuishi bila kuwa na pesa yoyote ile. Jamani, angalieni vizuri, kwani mimi nimelipia siku ngapi hapa hotelini? Aliuliza vile Bobu kwa hasira kweli kweli. Ulilipia miezi miwili na siku 10. Umeingia hapa tarehe 5 mwezi wa 5 na leo ni tarehe 14 mwezi wa 7. Na sasa sijui ni kitu gani ambacho hujakijua hapa bosi, alizungumza vile dada huyo na kisha kumuonyesha Bobu karatasi maalum ambayo hii ilikuwa na uthibitisho maalum ambao ilikuwa na data zote kutoka siku ya kwanza ambapo Bobu alikuwa anaingia pale hotelini na kulipia. Mpaka hapo hakuwa na cha kubisha kabisa. Alienda kwenye kabati lake na kuchukua suti zake na kuziweka kwenye begi kubwa na kisha kutoka mle ndani. Hakuna aliyekuwa anamsalimia wala kuinua uso wake kutokana na umaarufu wa haraka ambao alikuwa ameupata pale hotelini.
Jamani Bobu, wasichana warembo waliokuwa wametembea nao kwa kuwabadilisha kama nguo kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo, walikuwa namuita kila ambapo alikuwa namuona, lakini hakuwasikiliza kabisa. Zaidi aliongeza mwendo tunakuwa kwepa wasichana wale. Na alipotoka tu nje alikutana uso kwa uso na Modric. Habari yako ndugu? Alisalimia vile Modric na huku alikuwa anatabasamu kana kwamba alikuwa hafahamu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Bobu. Safi tu, sikutarajia kabisa kukuona hapa ndugu yangu, alizungumza vile Bobu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe ili kusudi asistukiwe na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na vipi familia yako ndugu, haijambo? Aliuliza vile Modric. Ni wazima sana, wanakushukuru sana kwa wema wako wote ambao uliutenda, alizungumza vile Bobu na kumfanya Modric aongeze tabasamu zaidi. Imekuwa ni vizuri sana kukuona wewe hapa, maana mimi nilikuwa ndo naenda nyumbani kule, maana nimeamua kurudi huku mjini na sihitaji tena kurudi kwenye himaya za majini. Nilikuwa natamani kuwa mtu wa kawaida tena na hivi sasa nimefanikiwa, alizungumza vile Modric na huku alikuwa anaonekana kufurahia kweli kweli. Sawa, lakini mimi nilikuwa siende nyumbani sasa hivi. Nilikuwa na safari ya kuelekea Dubai muda huu, kuna mzigo naenda kuuchukua mara moja, alizungumza vile Bobu. Ah, basi sawa, hamna shida, lakini unasafiri na shirika gani la ndege? Aliuliza vile Modric, swali ambalo likamfanya Bobu kutulia bila kujibu kitu chochote kile. Bobu, vipi tena? Alikuja kustuliwa na Modric na kumtolea macho tu. Ah, nasafiri na shirika la ndege la Qatar Airways, alizungumza vile Bobu. Ah, kumbe unasafiri jioni kabisa. Sasa unawahi sana bwana, maana muda wa kuwasili pale ni saa 10:30 na kuondoka ni saa 11:30 jioni kabisa. Tuna muda mrefu sana hata wa kwenda nyumbani tukasubiri chakula na ukawahi safari yako vizuri tu. Twende bwana rafiki yangu, alizungumza vile Modric na kumbembeleza sana Bobu ambaye alikuwa kimya tu na alikuwa anaonyesha wazi kwamba hakuwa sawa muda ule. Nahitaji kujua una tatizo gani rafiki yangu? Mbona unaonekana kwamba hauko sawa kabisa? Hiyo safari yako ina usalama kweli? Aliuliza vile Modric na huku alikuwa anaonyesha kama vile alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni mkosaji na daima kundi langu mimi ni la kukosa tu. Sijawahi kutusua na kudumu hata miezi 6 nikiwa na pesa. Yaani nahisi nimelogwa mimi. Maana mwisho wa mali zangu mimi siku zote wamiliki waona kwa wanawake ambao wanakuja kunifilisi. Alizungumza vile Bobo bila kumwangalia Modric usoni. Bobo, sijakuelewa, anasema umefirisika? Umefirisikaje sasa? Aliuliza vile Modric kwa hamaki na kumfanya Bobo azidi kujinamia chini tu. Naomba nisamehe sana rafiki yangu. Nimeiuza ile nyumba yako ile, alizungumza vile Bobo na kumfanya Modric amtandike ngumi nzito iliyompelekea Bobo mpaka chini. Alipojipangusa damu zilikuwa zinatoka tu mdomoni pamoja na puani, na Bobo aliinuka na kukaa tu. Alimwangalia Modric ambaye macho alikuwa mekundu wakati ule na huku alikuwa anatweta kwa hasira kweli kweli. Nilikuamini sana Bobo, na ukumbuke kwamba nilikwambia kwamba hiyo nyumba ni mali ya majini. Sasa wewe umeuza wakati mle ndani wanaishi viumbe ambao hawaonekani kwa macho. Hujui kwamba kuna uwezekano wa watu walionunua nyumba hiyo wakawa watu wabaya na kusababisha viumbe wale kuanza kuleta shida. Haya yote sijawahi kukwambia Bobo. Ni kwa nini Bobo? Why? Kwa nini Bobo? Modric alizungumza vile huko machozi akiwa anamtoka kwa hasira kubwa kweli kweli juu ya rafiki yake huyo ambaye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwepo kimaslahi zaidi. Wewe sio rafiki Bobo, bali wewe ni mkia wa fisi. Ningekuwa na hasira kali ningekuwa nimeshakuua Bobo, lakini kuanzia sasa utakaponiona popote pale, naomba usinisogelee kabisa, nitakufunga. Alizungumza pale Modric na kisha kuondoka zake. Bobo alinyanyuka pale chini na kisha kuanza safari ambayo hata yeye mwenyewe hakujua kabisa ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Njaa nayo haikumwacha salama kabisa mara baada ya masaa 5 kukatika bila kutia kitu chochote kile tumboni. Alifika kwenye duka moja ambalo hili lilikuwa linauza suti na kuomba kuonana na mkurugenzi. Alifika na kisha kutoa mzigo wake wa suti na kuomba apewe pesa nusu hasara, maana kuna suti nyingine bwana Bobo alikuwa hajawahi kabisa hata kuzivaa. Ulikuwa ni mfuko uliokuwa na suti zaidi ya 30 na zote alikubali kupewa shilingi milioni 1 kusudi aangalie mustakabali wa maisha yake mbele kwa mbele. Mara baada ya kupewa pesa hiyo, alitoka na kisha kwenda kasino kujaribu bahati yake, maana alikuwa na bahati sana kwenye mchezo ule wa kamari. Licha kwamba alikuwa na matumizi mabaya sana ya pesa, lakini alipokuwa anacheza mchezo huo ilikuwa ni lazima ataibuka mshindi tu. Alifika na kisha kuanza kucheza.
Alinunua tokeni 10 za shilingi 20,000 20,000 na kufanya jumla iwe 200,000. Alikuwa anaamini kwamba kwenye tokeni hizo 10 hawezi kukosa hata moja kwa ushindi. Tokeni zote zilikuwa ni kilio kwake, kwa sababu aliliwa 200,000 na kumfanya toke na kuliangalia anga la siku hiyo ambalo halikuwa na mawingu ya mvua, lakini kwa Bobo alikuwa anaona kama anga hilo lilikuwa ni jeusi kabisa kwake, na bahati ndio ilikuwa imefunikwa na giza hilo. Alijiangalia na kuanza kuona kama siku hiyo ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Alitoka kivivu jioni hiyo na huku alikuwa amebakiwa na shilingi 750,000. 50,000 alikuwa amemaliza kwenye mvinyo na chakula ambacho alikuwa amekula kasino kwa kudhani kwamba pesa hiyo itarudi tu mara baada ya kucheza kamari ile. Alitafuta loji ya shilingi 15,000 na kisha kulipia siku mbili. Alikuwa anawaza sana atawezaje kuishi kwa kiasi cha pesa ambacho alikuwa nacho muda ule. Wacha nimtafute tu mke wangu, hata sijui kama ataweza kuniamini tena na kunisamehe kama awali. Alikuwa anazungumza pale mwenyewe Bobo, na huku alikuwa amejilaza kitandani na huku alikuwa anawaza na kuwazua jinsi atakavyoishi mara baada ya pesa zote kuisha. Na imani atanisamehe tu, hata kama sikumfanyia ubinadamu, lakini na imani kwamba atanisamehe. Aliendelea tu kujipatia imani vile Bobo mara baada ya roho ya kukata tamaa kumjia. Alifunga safari na kwenda kule kwenye duka la zamani la mke wake na kukuta watu wa production walikuwa wanaendelea tu na mikakati yao. Samahani jamani, nilikuwa namuulizia mke wangu alikuwa na duka lake hapa kabla ya nyinyi kuja. Aliuliza vile Bobo mara baada ya kukaribishwa ndani na kuona sura tofauti na zile ambazo alikuwa amezizoea. Mke wako sio mmiliki tena wa duka hili. Ametuuzia na hatujui kabisa wapi alipoenda bwana Bobo. Alizungumza vile yule kijana ambaye alikuwa amemuelekeza Mudrik alipo Bobo. Da, sasa ndo nitampataje jamani? Na ni muhimu sana mimi kumpata. Alizungumza vile Bobo mara baada ya kupewa majibu aliyokuwa amemkatisha tamaa kweli kweli. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupajua mke wako yuko wapi ndugu yangu. Wajaribu kuendelea kuulizia tu ama kamtangaza kwenye vyombo vya habari utampata tu. Alizungumza vile jamaa huyo na kumwacha Bobo na kuendelea na shughuli zake tu. Bobo alitoka mara baada ya kuona kwamba pale alikuwa hawezi kabisa kupata msaada wowote. Akarudi kwenye loji yake ambayo alikuwa amepanga na kujilaza kitandani tu. Mambo yameshakuwa ni magumu zaidi hata vile ambavyo nilikuwa nafikiria. Alijiwazia vile Bobo na kugaragala chini ya kitanda tu. Kwenye nyumba ya Mudrik ambayo Bobo alikuwa ameiuza, walikuwa wamehamia Wachaga kutoka Moshi ambao Michael Kimaro ndio alikuwa ni mmiliki mpya wa nyumba ile. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana huko Moshi na hata Dar es Salaam pia alikuwa anamiliki maduka kadhaa ya nafaka. Utajiri wa Michael ndio uliomfanya aweze kununua nyumba ile ya Mudrik kwa thamani ya shilingi milioni 400 kutoka kwa Bobo mara baada ya kuipenda na kuhitaji kuuziwa nyumba hiyo. Tamaa za pesa za Bobo zilimfanya auze nyumba hiyo kutokana na wingi wa pesa ambazo alikuwa ametajiwa na kujali kabisa kwamba nyumba hiyo mmiliki wake alikuwa na jini. Na tena humo ndani walikuwa wanaishi viumbe wawili ambao hawakuwa wanaonekana. Wao walipewa hifadhi tu humo ndani na kila kitu walikuwa wanajitegemea wenyewe. Kuuzwa kwa nyumba ile ilikuwa ndio mwanzo wa viumbe wale kuhama pale nyumbani kutokana na mambo ambayo walikuwa wanafanyiwa na wao walikuwa hawayafurahii kabisa. Kitendo cha mke wake Michael kupika nyama za nguruwe mara kwa mara ilikuwa ndio njia pekee ya kuwakimbiza viumbe hao kwenye nyumba hilo. Kukosa kwa makazi kwa viumbe wale ikaleta tafsiri nyingine mjini. Watu mbalimbali walianza kuugua mafua makali ambayo mtu badala ya kutokwa na kamasi alikuwa anatokwa na damu puani. Madaktari bingwa walipata taarifa za uzukaji wa mafua hayo ya ajabu na kuamua kuwapima watu waliokuwa wameathirika na mafua hayo, na majibu yaliyotoka mara baada ya uchunguzi wa damu za wagonjwa, inasemekana kwamba kuna sumu kali sana ipo hewani. Kwa hivyo ugonjwa huo bado ulikuwa hujagundulika kwamba unaenezwa na kitu gani, lakini kuna sumu ilikuwepo hewani ndio inasababisha kuenea kwa ugonjwa huo. Wataalamu wakaripoti taarifa hizo na kuleta hofu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa hizo zilimshtua sana Mudrik mara baada ya kuona kwamba kuna ugonjwa ule umepewa nafasi kubwa sana. Alikuwa anawaza sana na kukumbuka jinsi siku moja Saira alivyokuwa anamwambia kuhusu viumbe wale. Hawa ni viumbe wazuri tu wasiokuwa na shari hata kidogo. Hawana habari kabisa na binadamu. Lakini ikitokea binadamu akawauzi na kuwakera, visasi vyao huwa vinakuwa ni vikubwa sana kiasi cha kuleta madhara hata kumuua kabisa. Wao kwenye mbawa zao wana sumu ambayo inaweza kuleta ugonjwa wa mafua ya damu. Kwa hivyo mimi nimewahifadhi tu humo ndani kwa sababu najua wewe na mimi hatuwezi kabisa kuwakera. Hawana gharama yote kwa sababu wao sio tegemezi. Natamani ujue kwamba hawa ni viumbe ambao hawawezi kabisa kuonekana kwa upeo wa macho ya kibinadamu ya kawaida.
Lakini ukishafika nyumbani kwetu na kisha kupata uwezo, basi utaweza kuwaona na kuzungumza nao kabisa. Ni wacheshi alafu ni wazuri tu, alizungumza vile Malkia Saira na kufanya Mudrik sasa ajue kwamba kuna viumbe wengine ambao wangeweza kuleta maafa zaidi ya hao tu. Alikuwa anakumbuka vizuri kauli hizo za Malkia Saira. Nitafanyaje sasa kuikomboa nchi hii na janga hili? Na yeyote Bobo ndio ameyataka, alizungumza vile Mudrik na kutoka kuwahi kwenye ofisi za madaktari ambao walikuwa wameweka kambi kwa ajili ya kutafuta tiba ya haraka ya ugonjwa huo ambao ulikuwa unaenea kwa haraka kweli kweli. Jamani, mimi najua chanzo cha ugonjwa huu, wala msitafute dawa kwa gharama kubwa sana. Cha msingi ni kwenda tu kwenye mazalia ya viumbe hawa ambao wanaeneza ugonjwa huu na kuwaomba tu wapunguze hasira, alizungumza vile Mudrik mara baada ya kuomba kukutana na dokta mkuu. Kwa hivyo wewe unataka kuniambia kwamba viumbe hawa wa ajabu ambao wanaweza kueneza ugonjwa huu unawajua? Aliuliza pale dokta mkuu kwa hamaki kweli kweli. Ndio, mimi nawajua, alijibu vile Mudrik. Sasa wewe umewajuaje hao viumbe ama uliwaona wapi? Aliuliza pale daktari huyo. Hao viumbe ni invisible hao. Hauwezi kabisa kuwaona kwa macho kama hawana hisia za kijini. Kwa hivyo ni viumbe ambao hata nikueleze vipi huwezi kabisa kuamini kama wanaishi. Lakini huo niliokueleza ndio kweli, alizungumza pale Mudrik na kumfanya daktari huyo kushusha pumzi kidogo. Sasa natamani kujua tunawezaje kuwasaidia wananchi kusudi waondokane na adha hii, maana mpaka sasa ni zaidi ya watu 30 wameshapoteza maisha kwa siku mbili tu kutoka ugonjwa huu umezuka na kugundulika, alizungumza vile daktari na kumkazia macho bwana Mudrik. Kuna nyumba moja ambayo ndio ilikuwa ni makazi ya hawa viumbe. Sasa kuna mtu aliuza nyumba hiyo na kuwauzia watu ambao wamekiuka masharti. Kwa hivyo hiyo imesababisha viumbe hao kuwakasirikia binadamu, na hiyo sumu ndio ipo kwenye mbawa zao. Kwa hivyo kadri wanavoruka na kuhama kila mahali, ndio uwezo wao wa kueneza sumu hiyo unavyokuwa mkubwa zaidi na kusababisha maafa zaidi, alizungumza vile Mudrik, vitu ambavyo vilizidi kumchanganya sana daktari yule. Twende basi kwenye hiyo nyumba ili kusudi tuwatulize hao viumbe, alizungumza vile dokta mkuu na kutoka na Mudrik na timu ya madaktari 7. Walivaa mavazi yaliyokuwa yanazuia hewa kupita na kuvuta hewa ambayo ipo kwenye mitungi ya gesi ambayo walikuwa wamevaa moja kwa moja kwenye nguo zao. Walipanda gari na kuelekea kwenye nyumba ile. Njiani waliona maiti kadhaa za watu na wengine wakihangaika huku wakiwa wanavuja damu puani tu. Hali ni mbaya sana. Mungu naomba tusaidie kwa hili, alizungumza vile daktari mkuu na wote wakaitikia amen. Walifika kwenye nyumba ile na kisha kumwangalia mlinzi ambaye alikuwa ameshafariki tayari. Yaani kumbe hewa hii pia inawaathiri mpaka mbwa, aliuliza vile mmoja kati ya madaktari mara baada ya kuona mbwa pia walikuwa wamefariki pale nje. Umeshaambiwa kwamba hii ni sumu. Kwa hivyo sumu yoyote lazima iwaathiri viumbe hai wote na wanaweza kufa, alizungumza vile mmoja kati ya madaktari na kumjibu mwenzake mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameuliza swali la kijinga kidogo. Waliingia mpaka ndani, walimkuta mke wa Michael amefariki akiwa sebuleni tu anaangalia TV. Kwenye korido ya kuelekea kwenye chumba cha wale viumbe, walimwona mtoto wa Michael mdogo akiwa amefariki pia. Walifika kwenye kile chumba ambacho walikuwa viumbe wale na Mudrik akawazuia wasiingie. Mudrik alikumbuka adabu ya kuingia kwenye chumba kile kwa amani. Alivua vile viatu na kisha kuvua vile vitu ambavyo vilikuwa vikimzuia asiingiwe na sumu. Unatafuta kufa wewe? Usivue hiyo maski, alikatazwa vile Mudrik na daktari mkuu, lakini akawapatia ishara ya kutopiga kelele. Wote walinyamaza tu na huku walikuwa wanasubiri ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Mudrik. Mudrik aliingia na kisha kufunga mlango ule. Wakati madaktari wakiwa wanasubiri nje ya mlango, walishtushwa sana na kelele ambazo Mudrik alikuwa anatoa. Zilikuwa ni kelele za uchungu kweli kweli. Hata hivyo, alipojaribu kutaka kuvunja mlango, Mudrik aliwakataza. Aliendelea kukaa humo ndani kwa muda wa nusu saa bila madaktari hao kusikia kitu chochote kutoka kwao. Wote walishtuka sana mara baada ya kuona mlango wa chumba kile unafunguliwa. Alitoka Mudrik akiwa hoi, lakini mkononi mwake alikuwa na kichupa kilichokuwa na maji ya rangi ya kijani hivi. Tukakipasue nje, alizungumza vile Mudrik, na mmoja kati ya wale madaktari alikabidhiwa kile kichupa na kisha kutoka nacho nje. Alikipasua kile kichupa na mvuke mkubwa ulipanda angani haraka kweli kweli. Wale wote ambao hawajapoteza maisha wakivuta tu hewa hii wanapona. Hii ndio dawa ya kuzuia na kuponywa kabisa kwa sekunde moja tu. Usione ni kidogo hivyo, lakini mpaka sasa hewa yake imeshasambaa Dar es Salaam nzima. Inaponyesha kwa sekunde tu kama ambavyo ilivyo na spidi ya kusambaa. Alitoa maelekezo haya Mudrik mara baada ya kumuingiza kwenye gari kwa ajili ya kurudi makao makuu ya madaktari hao ambao hawa Walikuwa wameweka kambi kwa muda kwa ajili ya uchunguzi wa kina wa ugonjwa huo wa ajabu. Njiani waliwaona watu wengi waliokuwa wamelala na huku wakihangaika wakiamka, na wengine walikuwa wanakumbatiana tu na ndugu zao. Umefanya kazi nzuri sana kijana. Wewe ni mwanasayansi bora kwa uhodari wako wa kuweza kuzungumza na viumbe wasioonekana na kuelewana nao, alizungumza vile mkuu wa madaktari hao. Nashukuru sana, alijibu vile Mudrik, na madaktari wote wakamwangalia na kumpongeza kwa kumpigia makofi. Waandishi wa habari waliitwa na kutangaziwa kwamba ugonjwa ule wa kutoka na mafua ya damu ulikuwa umeshatafutiwa tiba na kinga kabisa na tayari ilikuwa imeshaachiwa hewani. Kwa hivyo watu wanaweza kutumia maji na vitu vingine kwa sababu vilikuwa ni salama kabisa. Mudrik ndio daktari na mwanasayansi bora kutokea na kuweza kuokoa maelfu ya watu walio hapa jijini Dar es Salaam na nchi nzima, kwa sababu viumbe hao walikuwa wanaendelea kusafiri na kuacha sumu hiyo angani. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya daktari mkuu na kutambulishwa mtu ambaye alikuwa anazungumziwa. Matangazo hayo yakarushwa kwenye vituo vikubwa sana hadi kwenye satellite za nchi nyingine. Walipata kuona jitihada za madaktari hao kwa kufanikiwa kupata kinga na tiba ya ugonjwa huo ambao dunia nzima ilikuwa iko makini kweli kweli kwa kuzuia wageni waliokuwa wanaingia kwenye nchi zao wakitokea Tanzania. Matangazo hayo yaliweza kumfanya Mudrik kuonekana sehemu mbalimbali hadi kwa wanasayansi wa nchi ya Marekani ambao jopo lao lilikuwa kwenye utafiti wa kutafuta tiba ya ugonjwa huo mara baada ya kupelekewa sample za damu ambayo ilikuwa imeathirika na sumu hiyo. Kuna viumbe ambao hawaonekani kwa macho. Ni viumbe wa ajabu sana ambao wanafanana kabisa na majini, japokuwa wao hawana asili za kijini. Wao ni rafiki kabisa wa binadamu, lakini wakifanyiwa mambo wasiyoyapenda ni adui mkubwa sana wa binadamu. Kwenye mbawa zao kuna sumu kali sana ambayo inaweza kusababisha kifo kama utavuta hewa hiyo kwa wingi. Nimefanya mazungumzo ya amani na hao viumbe kwa kukubaliana kwamba nitawarudisha makazi yao. Kwa hivyo makubaliano hayo ndiyo yamefanya niweze kupata tiba ambayo imetoka kwenye koo la kiumbe huyo wa kike na kunipatia kwenye kichupa kidogo. Walinipatia maelekezo jinsi ya kuiachia kwa kuipasua chupa hiyo, na baada ya kufanya hivyo yale majimaji yanageuka kuwa mvuke mkali na kupanda angani kwa sekunde tu, na hiyo ndiyo ikawa salama kwa viumbe wote ambao mpaka sasa hawaamini kabisa kama ugonjwa huo umeisha. Lakini ukweli ndo huo, hakuna tena ugonjwa kama huo nchini Tanzania. Alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa anaonyesha furaha yake kubwa kwa waandishi wa habari. Wakalimani waliweza kutafsiri maneno hayo ya Mudrik kwenye jopo la wanasayansi wa Marekani na kumfanya mwanasayansi mkuu wa huko kusimama na kutoa maelekezo. Tunahitaji sana msaada wa huyu Mudrik katika shughuli zetu pia, alizungumza vile mkuu wa kikosi. Sasa tunawezaje kumleta hapa? Aliuliza vile mmoja kati ya wanasayansi waliopo kwenye mkutano ule. Tutamwalika aje kufanya kazi na sisi kwa kumlipa mshahara mnono sana. Alitoa wazo hilo mkuu huyo na kisha kuafikiwa na kila mwanasayansi pale ambapo alikuwa anazungumza. Kwa muda mfupi tu Mudrik alikuwa ni maarufu sana mara baada ya kila chombo cha habari kutoka sehemu mbalimbali za Afrika kutamani kufanya mahojiano naye. Waliokuwa wakimjua Mudrik walibaki midomo wazi, hasa rafiki yake Rama ambaye huyo muda wote alikuwa anamsisitizia tu kuhusu fani yake ya kuchora, na kila alipokuwa anapata matatizo alikuwa wa kwanza kabisa kumsaidia. Sasa alikuwa anashangaa sana kuona kwamba rafiki yake alikuwa amesaidia kuikomboa Tanzania kwa kumaliza ugonjwa ambao idadi kamili ya watu waliokufa ilikuwa imetajwa kwamba walikuwa ni watu 106 ndio waliopoteza maisha na kufanikiwa kuokoa maisha ya watu 1,200,000 ambao hawa walikuwa wameshaanza kuonyesha dalili za ugonjwa huu. Alifurahia sana Rama, japokuwa hakujua kabisa Mudrik alikuwa ameweza vipi kufanya tiba za kisayansi kama zile na kuwa mwanasayansi bora ambaye aliweza kuzungumza na kuwatuliza hasira viumbe wa ajabu. Alikuwa hajajua hayo Rama. Mashushushu kutoka nchini Marekani walifika Tanzania na kumtafuta Mudrik na kufanikiwa kuonana naye. Tumefurahia sana mara baada ya kuyajua mambo mengi sana kuhusu wewe na kuonyesha wazi jinsi ulivyokuwa mkomavu wa sayansi na kuonyesha ujasiri kiasi cha kuweka rehani maisha yako kwa ajili ya maisha ya mamilioni ya wananchi. Una kila sababu za kuwa mwanasayansi bora wa mwaka kwa kazi ambayo umeifanya, alizungumza vile shushushu huyo wa Kimarekani mara baada ya kukutana kwenye vikao maalum ambavyo walikuwa wamemwalika Mudrik. Nashukuru sana, alishukuru vile Mudrik. Sisi tumesafiri kutokea kwenye kitovu cha sayansi duniani nchini Marekani. Nia pamoja na madhumuni ya kuja hapa Tanzania ni kukuchukua wewe kusudi ukatusaidie wanasayansi wenzako, ili ukatusaidie pia kutafuta dawa ya ugonjwa wa homa ya bonde la ufa, ili tuwasaidie wananchi mbalimbali duniani kote ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huu, ambao umerudi ghafla tu, na huko kuna jopo la wanasayansi wenzako ambao mtakaa pamoja na mtaweza kupata wazo haraka kusudi kunusuru vifo vinavyoendelea kila siku kutokea. Aliendelea kuzungumza vile shushushu huyo na kumfanya Mudrik amsikilize kwa umakini kweli kweli. Lakini mimi sina taaluma yoyote ile ya sayansi. Niliweza kufanya yale kwa sababu tu nilikuwa na utaalamu nayo tu, lakini pia nilikuwa na wajua viumbe hao kwa sababu nimeshawahi kuishi nao, japo kwa sijawahi kabisa kuwaona kwa macho, lakini wao walikuwa wananiona na kunijua. Kwa hivyo sidhani kabisa kama naweza kuwa msaada Marekani kwenye masuala kama haya ya homa ya bonde la ufa, alijitetea vile Mudrik. Wewe usijali kabisa kuhusu swala lolote la utaalamu. Wewe hujapitia shule, lakini una asili ya wanasayansi kutokea moyoni mwako moja kwa moja, alizungumza vile shushushu huyo na kisha kumfanya Mudrik kichwa kimzunguke kufikiria afanye kitu gani. Usijali kabisa kuhusu malipo, utapewa malipo mazuri sana, na huko tatizo sio pesa kabisa. Serikali ya Marekani imetenga fungu kubwa sana kwa ajili yetu, na hata kama tukishindwa hakuna mtu yoyote ambaye atatulaumu. Aliendelea kumshawishi vile Mudrik mtu huyo na kumfanya Mudrik kukosea njia ya kutokea kabisa. Sawa, nimekubali. Safari itakuwa ni lini? Aliuliza vile Mudrik. Na hapa tunakusubiri wewe tu ufanye maandalizi kusudi tuweze kuondoka, alizungumza vile shushushu huyo, na Mudrik alikubaliana nao siku ya kuondoka. Je, Mudrik ataenda kutoa mchango gani huko Marekani? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Simulizi hii inaitwa Mchoro wa Ajabu.